Leo nazungumzia kuhusiana na saratani ya tezi dume na visababishi vyake vinavyopelekea mpaka unapata saratani ya tezi dume. Tunaanza na kisababishi cha kwanza ni uvutaji wa sigara, lakini pia kisababishi cha pili ni unene wa kupitiliza, na kisababishi cha tatu ni ulaji wa vyakula vyenye mafuta kuzidi kiasi. Lakini pia kisababishi cha nne ni kurisi vinasaba vya saratani. Nikisema kurisi vinasaba vya saratani, let's say kwenye ukoo wenu mababu, kuna mababu ambao walikuwa wanaugua kuhusiana na hii changamoto ya saratani ya tezi dume. Kwa hiyo kama walikuwa wanaugua pia automatically katika ukoo unakuwa na ugonjwa wa kurithi ambao ni hiyo saratani ya tezi dume. Lakini pia unaweza ukajikinga kupima kipimo cha damu, kitaalamu tunaita PSA, walau mara moja kwa mwaka kama una umri wa miaka 50 na kuendelea. Lakini